Ni kukaribishe kwenye Love Life Academy, na upo na mwalimu wako, kocha wako ambaye amepewa neema na Mungu, Johannes John. Na leo tuna topic inasema hivi kwamba ili uweze kukimbiliwa na wachumba, ili uweze kukimbiliwa na wapenzi ambao 100% ni rahisi sana kupata ndoa, ni mwanaume ni mwanamke, haya mambo yazingatie kwenye maisha yako. Na unapoyazingatia, mimi nakupa uhakika 100% utapata matokeo. Mamilioni ya watu leo hawaoni matokeo kwenye maisha yao. Si kusema Mungu hajaandaa wale watu wapate matokeo, ila tumezikosa kanuni na mbinu ambazo Mungu anahitaji tuzijue. Sasa haya mambo yazingatie, yatakupa matokeo. Ni mambo 10. Cha kwanza, Mungu. Jifunze kusikiliza sauti ya Mungu na kumsihi Mungu kabla ya kuingia kwenye mahusiano yoyote. Maana mahusiano yoyote utakayoyaingia yako nje ya Mungu, yale yatakuharibu, yatakuumiza na kukutesa. Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo amekuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo mahusiano yoyote ambayo hayana Mungu ni mahusiano ambayo yatakuletea maumivu, mateso, changamoto na vikwazo. Cha pili ni hadhi na heshima. Tengeneza hadhi, tengeneza heshima. Leo ukiweka watu wawili, balozi wa mtaa na rais, watu watamkimbilia rais kuliko balozi. Kwa hiyo na wewe tengeneza hadhi ya rais kwenye maisha yako ili uweze kukimbiliwa na kuwa na thamani. Msimamo, kuwa na msimamo, sio unapelekwa pelekwa. Mtu yote asiye na msimamo kwenye maisha yake, ina maana kila kitu kitaminfluence au kitamshawishi na kila kitu kitamkwaza. Maandiko yanasema mjinga huamini kila neno, lakini mwenye busara huchunguza, mwenye hekima huchunguza ili apate ukweli kwanza. Kwa hiyo rudi kwenye akili yako, kuwa na misimamo. Kuna vitu unaelekezwa, unaongozwa na mwenzi wako, lakini ni nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kitu pekee kitakachokupa msimamo, chukua neno la Mungu lisimamie ili likupe msimamo. Kwa sababu ukisimama kwenye mapenzi yako ni ngumu sana kufanikiwa. Ni rahisi sana kuanguka. Kuna wengi wameanguka na wewe unaweza kuanguka usipokuwa makini. Lakini kitu cha nne ni kitu unafanya. Lazima uwe na kitu unafanya. Ndoto yako ni ipi? Wengi wameacha shule kwa sababu ya mapenzi, wengi wameacha biashara, wengine wamehonga hata akaunti zao za benki na biashara zao, wamewapa watu wasimamie na wakati hata hawajaoana. Hayo yote unafanya kamari, utakuja kulia na kusaga meno siku moja. Kwa hiyo stuka toka usingizini, endelea kufanya kazi yako. Mtu yeyote au mapenzi yoyote au kitu chochote kinachotaka kukutoa kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kile kitu hakijatumwa na Mungu. Ukiona mtu au mtu anakushawishi acha shule nikuoe, au acha biashara fulani, au fanya kitu, acha kitu fulani ili, huyo ni shetani amevaa ngozi ya kondoo. So muda mrefu utakuja kujuta. Wengi nimewashauri na mamilioni ya wa baba na wamama wamekuja kuangamia kwa sababu walitenda bila akili. Lakini tano, unajiona huna amani juu ya mtu huyo, hujiamini, una hofu, hivyo vitu vibaya. Kwa hiyo jiamini, tengeneza ujiamini, gundua na wewe ni wa thamani, gundua na wewe Mungu yuko ndani yako, gundua na wewe usingekuwepo, yule aliyekuja asingekuja. Kwa wengi tunawapa thamani namba moja wale wanaokuja kwetu, lakini Mungu hawezi akakuthamini. Huwezi ukapenda kitu usichokiona na wakati unachokiona ukipendi. Huwezi ukasema unampenda mwingine kuliko nafsi yako, hicho kitu hakuna. Huo ni unafiki. Ndio maana unapoona unakunywa sumu wewe au uko tayari kukonda wewe eti kwa sababu ya mtu, hayo sio mapenzi, ni ulevi na ni ushetani na unapoteza akili na maamuzi ya busara. Na nikiwa na maana gani? Maandiko yanasema tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, fahamu zetu zote na nguvu zetu zote, lakini tuwapende majirani zetu na ndugu zetu na wapenzi wetu na wake zetu, waume zetu kama nafsi zetu. Yaani jinsi tunavyojipenda ndo tuwapende wengine. Sasa itakuwaje wewe unajipenda alafu ujiumize? Mtu yeyote anayejiumiza ina maana anaweza kumuumiza mwingine. Na hayo mapenzi unayolazimisha hivyo ina maana sio mapenzi, ni ulevi. Kuna kitu hakiko sawa kwenye ufahamu au kwenye maamuzi yako. Kwa hiyo stuka toka usingizini. Hakuna mapenzi nje ya kujipenda nafsi yako kwanza. Kwa sababu gani? Huwezi ukasema ninywe sumu eti nife kwa sababu ya mtu. Je, yule mtu mimi nimetenda akili gani hapo?
Ina maana hakuna unachokifanya, ina maana ufahamu umefungwa. Ni kwa nini? Kwa sababu huna Mungu ndani yako. Mtu mwenye Mungu, tegemeo liko kwa Mungu. Mtu mwenye Mungu anajua msaada wangu pekee ni kwa Mungu. Anajua Yesu yupo kutua mizigo na yupo kusaidia kuondoa majanga kwenye maisha yako. Anajua msaada wangu utatoka kwa Mungu aliyeniumba mimi. Nipo duniani, hakuna aliyeniumba, na siku ya kuondoka hakuna atakayenipeleka zaidi ya Mungu. Lakini pia hawa nilionao hapa duniani, baada ya muda nitaondoka, nitawaacha, au wataondoka wataniacha. Je, wakiniondoka wakaniacha nijiue? Kwa hiyo kitu usichojua kilitoka wapi kinaenda wapi hakitakiwi kukusumbua. Wewe jua aliyekuweka duniani na atakaye kuondoa, focus kwa huyo, alafu atavuta vitu sahihi vije kwenye maisha yako. Kwa nini leo unajiua, unataka ujiua? Kwa sababu vitu vilivyokuja kwenye maisha yako havijatumwa na Mungu. Lakini kitu kilichotumwa na Mungu ina maana kinaweza kuobey. Mungu ametupa mamlaka ya kumiliki, kutawala na kuwa na kibali. Kwa hiyo mtafute Mungu, kuwa karibu na Mungu ili utengeneze ujasiri wa kuweza kuvutia na vitu vikuandame. Hatujaja hapa duniani kupambania kupata vitu, kuvikimbilia. Tumekuja kama mvuto, tunatengeneza thamani kwenye maisha yetu na vitu vinatuandama. Kumbuka watu mafanikio wanayakimbilia, lakini ili ufanikiwe kwenye jambo lolote, tengeneza thamani yako, tengeneza hadhi yako, mweke Mungu aliye wa thamani kwenye maisha yako, alafu kila kitu kitakuandama kwa spidi. Kitu cha sita, utakatifu. Tembea katika utakatifu. Zinaa acha. Unazini kabla ndoa, unabeba mimba kabla ndoa, wewe kaka unahonga, unazini kabla ndoa. Hayo yote ni machafuko na ni uchafu kwa Mungu. Hayo yote yatakuja kuletea giza na mwisho wa mwisho baraka za ndoa na mafanikio zitaondoka na utakuja kulia na kusaga meno. Saba, maamuzi magumu. Jifunze kufanya maamuzi magumu. Ukifika hatua ukaona hapa kabisa hakuna ndoa, chukua maamuzi magumu. Usibaki kujikomba, kujikomba, unatumiwa, unachezewa, unapotezewa fedha, muda, nguvu, alafu mwisho wa mwisho unakuja kulia na kusaga meno au kuweka mikono kichwani na kusikitika. Kabla ya hayo yote, jifunze kuwa mtu mwenye maamuzi magumu. Lakini nane, utafiti kabla ya kuzama. Tafiti ile ndoa, tafiti huyo mchumba, tafiti mama zake, baba zake. Kuna watu leo wameoa wachawi, kuna watu leo wameolewa kwa wachawi, kuna watu leo wameolewa kwa wazinzi, wameoa wazinzi. Kuna watu leo wameoa watu ambao leo wanawatesa. Kuna tabia ukianza kuziona mwanzoni kabisa kwenye uchumba ambazo si sawa, usije ukasema wao atakuja kubadilika. Mwanadamu kadiri siku zinavyokwenda ndivyo anazidi kuwa mtu mbaya zaidi. Kama alikuwa ni mzinzi wa mtu mmoja, ukishaoa ukahisi au kuolewa ukahisi atakuja kubadilika, ndugu, atakuja kuanza kuzini na watu 10 hadi 20. Kama alikuwa na hasira kidogo itaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha uchumba bado mnakuwa na upendo na mvuto. Sasa je, mkishakaa kwenye ndoa mvuto ule ukaisha na upendo ukaisha ukapungua na mkazoeana, unafikiri nini? Mtu amesha kuzoea, anaweza kufanya chochote, kukudharau kwa vyovyote na kukuona si chochote. Kwa hiyo tabia ile mbaya itaongezeka. Kwa hiyo tafiti, elewa, jua kabla ya kuingia kwenye ndoa. Tafiti wa kina mama mkwe, baba mkwe na watoto hao. Wengi wamevunja ndoa za watu, mashemeji na mawifi. Kwa hiyo jua ni watu wa aina gani, wana tabia gani. Kiroho wachunguze, omba Mungu akufunulie kama ni wachawi au ni watu wa kawaida, kama ni watu wanamcha Mungu au hawamchi Mungu. Kumcha Mungu usiangalie mtu kushika Biblia au Qur'ani. Angalia moyo na chunguza, Mungu atakufunulia kupitia Roho wa Mungu. Lakini kitu cha tisa, mwepesi wa kusamehe na kuachilia ni silaha yako nzuri. Watu wenye machungu wasiosamehe na kuachilia, wasioachilia kwenye maisha yao, watakuwa na majuto mengi sana kwenye maisha yao. Mioyo yao itavuja damu na watakuwa ni watu wa maumivu siku zote. Kwa hiyo jifunze kusamehe, jifunze kuachilia. Hakika utaona mkono wa Mungu na hakuna maumivu kwenye maisha yako. Lakini mwisho kabisa, 10, usije kujuta. Usiwe ni mtu unayejuta kwenye maisha yako. Uwe tayari kushinda majuto kwenye maisha unapoachwa au unapokataliwa au changamoto na migogoro inapotokea. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Jambo linapoenda kinyume, uwe ni mwepesi wa kusamehe na kutokuja kujuta. Kumbuka, muda mwingine tatizo linaweza kutokee, utofauti unaweza kutokee, ndoa inaweza kuvunjika, mahusiano yanaweza kuvunjika, si kwa sababu labda umekosea, ila ni kwa sababu mwenzako labda kakosea, si kwa sababu wewe umekosea, ila kuna wakati muda mwingine ulikuwa unasimamia haki, lakini mwenzako sasa akaona ni kama Hataki, au muda mwingine alikuwa na mpango wa kutafuta njia ya kuondoka. Kuna mwingine mnaweza kumchukiana aondoke kwa sababu alikuwa anatafuta mlango wa kutoka kwako. Lakini mwingine Mungu anaweza kuharibu yale mahusiano akiona hayana future yoyote, au akiona muda mwingine wewe ulikuwa unatumiwa sana na hutopata chochote, au muda mwingine akiona kwamba ni mtu ambaye alikuwa kinyume na Mungu, labda anakuloga au anakufanyia chochote kibaya. Kwa Mungu anaweza kuvunja hata mahusiano. Kwa hiyo watu walioitwa na Mungu asilimia kubwa hili jambo linawakuta. Linawakuta kwa sababu gani? Muda mwingine upo kwenye mahusiano ya uchumba au ya ndoa, lakini hayo mahusiano ina maana si mapenzi ya Mungu au yanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kinachofanyika ni Mungu kuja kukutenga na hayo mahusiano. Kwa hiyo si kila unachokipoteza umepata hasara. Kuna vitu vitapotea kwenye maisha yako, kumbe unakuja kupata faida na umekuwa huru na unaanza kutambua kusudi la maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.